Tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho, naye ameshiriki hapa Chato. Kwanza pole na msiba.
Asante, tupo wote.
Una rekodi moja ya wimbo ambao mmeimba wasanii wengi, ulikuwa ukilia sana. Lipi lilikuwa likikugusa ambalo ulikuwa unalikumbuka la mzee wetu na likuwa linakutoa machozi?
Mengi mengi sana tangu anaanza kazi yake katika ofisi ya urais.
Nakuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya kuelekea katika eneo
Mimi kama mwanandoto nilikuwa ninamuona role model, kwa sababu kuna kuota ndoto lakini pia kuitekeleza ndoto.
ambalo shughuli za mazishi zitafanyika. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Anazifikia ndoto zake tena kwa muda mfupi, ndoto kubwa lakini kwa muda mfupi. Mimi nilikuwa ni kuna mashabiki basi nilikuwa na shabiki kama sio namba 1 kwa namba 2. Yaani ile real real. Na kifo chake kiukweli hapana, binafsi imekuwa ni pigo kwetu, wanaonifahamu wanafahamu. Yaani imekuwa ni pigo kwa sababu hatukutegemea. Kwa hiyo nachoweza nao mengi ya kuzungumza, lakini itoshe tu kusema kwa kweli Bwana alitoa, Bwana ametoa.
Utakayomwenzi nayo?
Ni kufuata nyendo zile zile alizokuwa anafanya, kwa sababu ni mchapakazi, mcha Mungu, ni mtu wa imani. Hayo mambo lazima tuyazingatie. Binafsi kama nilikuwa naamka saa 2 na kama mzee mwenyewe alikuwa anaamka alfajiri analala saa 10, kwa nini mimi niendelee kulala? Lazima nichape kazi, si ndio? Nijitume, lakini pia niendelee kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu hakuna kitu unachoweza kukifanya imani yako ikiwa legelege. Lazima tuhakikishe kwamba imani zetu ziko very strong na kuchapa kazi kwa bidii, tutaona matokeo kama ambavyo tumeona kwa muda mfupi. Na moja lingine kubwa ni kwamba kumbe unapopanga vitu vile ambavyo wanasema labda wanasemaga long term plan, unaweza ukaota vitu vikubwa lakini ndani ya muda mfupi ukaona matokeo kulingana na namna utakavyoweka jitihada zako. Ndicho kikubwa kingine ambacho nimejifunza kupitia kwa rais wetu hayati Dr. John Pombe.